Ni zaidi zaidi dada yako sioi.
Eh?
Ama jamani amenitoka. Mimi na tam tam na mimi dam dam.
Yaani huyu bwana.
Sasa nasahau mdomo wake.
Oya, oya, sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unaonifanyia sio kama mimi navumilia tu hapo. Sio kama siwezi kukupiga hata vichwa na uwezo huo, sema basi tunakukaushia. Mimi sipendi bwana habari zako bwana. Wewe unajua kabisa mimi niko ukweni hapo unanifanyia mambo ajabu ajabu.
Wewe Ndaza.
Eh? Jamani, sameni. Ah, nimepitiwa jamani.
Sasa hapo unaongea na nani? Unaniambia mimi au?
Hapana, sikwambii wewe. Ah.
Unamwambia nani sasa? Unaongea na hewa?
Hapana, siongei nawe jamani, nipitiwa imepitiwa tu jamani, sameni.
Unanitia
Sameni, sameni jamani. Jamani mashemeji zangu mnisamee jamani.
Hebu kula bwana. Uzi sasa hivi. Nimepika kwa ajili yako kuna mulo wangu unamaanisha nini?
Basi imeisha jamani.
Ndaza. Cha tatu hicho.
Mwanangu sio fresh kabisa umenifanyia mwanangu.
Nani sasa?
Huyu mwamba ananifanyia nini huyu?
Nani sasa hapa?
So, baridi, baridi. Wewe sifa mjanja baridi. Wewe ni mjanja baridi.
Basi bora ungempa maji. Mimi amezoea kula na mkono.
Huyu mambo mengi sije.
Hamna. Sio kama sifai makusudi.
Wewe acha sio.
Mimi sifai makusudi.
Eh? Nini sasa? Ndio maana chakula nini sasa?
Shemeji usiteke. Shemeji usiteke.
Cheki bwana yangu wewe bwana mimi wewe matuko tu usijali.
Ah, mwenzangu.
Hamna. Sio kama vituko.
Nini sasa? Nini sasa?
Ah, mimi mwenyewe
Sawa.
Yaani
Ah.
mwanangu poa tu.
nini lakini wewe Ndaza?
Shemeji yako unamwona amempa na nafasi.
Poa tu.
Sasa mpenzi wangu, angalau lolo niletee humu ndani. Ndio niletee humu ndani. Ndio nini kufanya vile? Ndio nini kufanya vile na kuuliza?
Hey, mimi hata sijielewi kimetokea nini pale Tamu. Yaani wewe unajua mwenye tunakutanaga huko vichochoroni kila siku. Wewe ushakuona mimi najamba jamba vichochoroni huko? Ushakuona mimi katika kata viuno? Sasa ukiona hivyo ndio ujue kwamba haya mambo nilofanya sijategemea mimi mwenyewe kufanya.
Ndaza, hujielewi kitu gani pale kwani kuna mtu kakufanyia? Si umefanya mwenyewe kwa akili zako au?
Sawa, nimefanya mwenyewe lakini mimi sikukusudia Tamu. Kukata viuno kujamba jamba pale sikukusudia, inabidi univumilie.
Siwezi kuvumilia Ndaza. Hivi pata picha bi mkubwa leo angekuwepo. Aibu ile mimi ningekaa wapi sura yangu? Eh? Ningekaa wapi sura yangu na kuuliza? Sikiza nikwambie, siwezi kuvumilia ujinga wako, naomba uende.
Ah, Tamu bwana.
Ah ah.
Mkuwa muelewa basi.
Oya, tena wewe ndio unyamaze, yani tena ndio unyamaze.
He?
Nitakupiga vichwa vya mdomo sasa hivi, umesikia?
Nyeu vipi?
Usinivuruge kabisa.
Wewe, sio unaongea na nani hapa?
Hmm?
Unaongea na nani hapa nakuuliza? Kwa pale haitoshi uje kufanya tena na hapa mbele yangu, si ndivyo? Naomba uende. Sikia umeelewa vizuri? Ah ah ah, sitakuvumilia ujinga, naomba uende. Naomba uende, sio maana mimi na wewe nenda.
Ndaza,
Oa, wewe niache kama nilivyo, nishakwambia ujue. Nitakupiga vichwa sasa hivi, ujue usiniuzi sana. Wewe unafanya mimi nijambe pale? Unajamba inaonekana mimi ndo najamba.
ujamba unastahili kwa sababu haujatimiza bado ahadi.
Na ahadi siitimizi. Ahadi siitimizi ngo. Wewe ushakufa nitakuleta mikola mikola yako hapa. Wewe nini wewe?
Sasa nakuleta huku nilipo.
Wewe uniue, uniue. Wewe mimi sifi, uniui wewe, huwezi kuniua.
Unakufa.
Sifi.
Unakufa sasa.
Eh?
Mwe nini?
Toli bwana, mimi jambo lako mimi nataka nilimalize leo. Najua unanisumbua sana Toli, yani umenifanyia mambo ya ajabu wewe ndugu yangu. Sema basi tunayayuka yayuka, bila kuyayuka yayuka nikikupiga jiwe. Unanisumbua sana. Ukweni kule umenifanya niwe kama kituko. Nimejamba jamba, nimechoza, nimecheza yope, sijui nimecheza nini. Yaani nimefanya matukio ya ajabu ajabu yani. Hadi saa hizi kule sitamaniki. Niko hapa sasa hivi kwa sababu ya kulisuluhisha hili jambo. Mimi naomba nifanye kama unavyotaka wewe. Roho yako ilizike. Ili kaburini usihangaike, maana unahangaika kweli kaburini. Mara uko duniani, mara uko kaburini.
Ulifia nini? Wewe ulitumwa umwe rutiai? Ulitumwa umwe kasendwe? Si kasendwe, si kasende si. Maanake unanisumbua kweli yani. Mimi naomba hili jambo lako nilimalize leo.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Naona sasa umekuwa. Umeshatambua jinsi gani kitu gani unachohitajika kukifanya. Na pia nilikuwa nimebakisha masaa machache tu nikufanye kitu kibaya. Ila nahisi ulikuwa katika akili yangu. Nashukuru kwa kuwa umekubali kumuoa Subira. Kwa unachotakiwa kukifanya, usipoteze muda, umwambie kila kitu kile ulichokiahidi. Sawa?
Mimi jambo nalifanya sasa hivi hilo. Maanake huko tunapoelekea huko unaweza ukanivua nguo barabarani kweupe. Kituoni unanivua nguo. Subira. Subira.
Be?
Ah, njoo na mwenzako. Subira bwana, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Tena nataka nikwambie mbele ya huyu mwenzako. Kakako Toli kabla hajafa mimi kuna jambo aliniambia. Na mimi nikamwekea ahadi kabisa bwana, mimi nitalitimiza. Kweli? Mimi nikamwambia kweli nitalitimiza kwa sababu mimi ndugu yangu toka nitoke. Sio, umenielewa? Na nahisi hilo ndio lilikuwa kosa langu kubwa ya kulifanya, kumwahidi kitu ambacho siwezi kukifanya. Hadi saizi napata tabu mimi na hema juu juu napumulia mipira kwa sababu ya hicho kitu ambacho nilichomwahidi.
Kitu gani?
Kaka yako Toli bwana kabla hajafa aliniambia nikuoe wewe. Yaani wewe uwe mke wangu, nikuoe.
He, Ankondaza. Wewe wa kumuoa Subira. Sasa Subira si kama mdogo wako huyu.
Wewe kaa kimya. Usije ukanisababisha hapa nikakupiga jiwe la kichwa nikuue. Mimi nishavurugwa saizi. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokana na matendo ya hapo mimi maji yashanifika shingoni. Inabidi tu bwana mimi nikubali kukuoa wewe. Sasa sijui unasemaje mwenyewe.
Hivi unajua kama mimi nakuheshimu sana. Eh? Alafu isitoshi, nakuona kama kakaangu. Mimi siwezi kwa kweli.
Eh?
Siwezi. Sio leo, sio kesho, hata kesho kutwa siwezi.
Wewe rudia tena, rudia tena bwana. Rudia tena unasema?
Sitaki kabisa.
Da. Bwana, niko nalemba siku zote hizi kumbe jambo rahisi tu. Unasema?
Sitaki.
Oya. Mdogo wako hataki. Bwana, nilikuwa nalemba. Malizana na mdogo wako. Usimtumbule macho bwana, malizana na mdogo wako huko.
Huyo Katoli hapo yupo wapi?
Amuoni nye? Mtamuona sasa hivi. Eh bwana wewe, jitokeze bwana wewe mpumbavu wewe. Ongea na dada yako huyo. Unanisumbua sumbua mimi, unanitokea, unanikimbiza barabarani huko. Kumbe jambo rahisi tu. Baba, jionyeshe tena. Mimi nishamaliza.
Msiniogope, msinikimbie. Yasubi, unajua mimi nakutengenezea mazingira ya maisha yako, afu unaniambia hutaki kuolewa. Kwa nini hautaki?
Mimi siwezi.
Sikiliza wewe, Ndaza ndo mume sahihi atakaye kuoa wewe, si mtu mwingine. Utake usitake, lazima atakuoa.
Mimi sitaki. Mimi namuheshimu kama wewe kaka.
Huyu.
Usimlazimishe mtu bwana kama hataki. Si ananichungulia tu yule. Ah, wale lazimisha.
Kwa hiyo hautaki? Hautaki kabisa.
Usimfosi bwana. Kama hataki usimfosi. Si kama ananichungulia tu. Anaweza kama mke wangu. Ah, usimfosi bwana. Usiniangalie bwana, malizana na dadako bwana.
Basi sawa.
Roho yako nyeupe. Dadako hataki. Dadako hataki. Na kama hataki dadako huwezi kumlazimisha Toli. Umeona bwana eh? Sasa ba mkubwa, kule ulipoharibu kule ukweni, na unisaidie tukarekebishe. Si nilijamba kule mimi. Nilipiga yope. Kwa tafadhali ndugu yangu, mimi wale nitawaalika hapa nyumbani kwangu, uje uniokoe, unisaidie tafadhali bwana. Dada yako mambo yashamshinda. Hataki. Wale jambo rahisi kweli. Kwa ndugu yangu fanya hivyo.
Sawa, nimeelewa.
Au sio eh? Toi bwana. Mimi naye Toli kitambo kweli yani. Dam dam. Imetana. We. Kayayuka. Huyu bwana atuli kaburini huyu. Mara yuko duniani, mara yuko kaburini. Nashukuru sana ndugu zangu, mmeitikia wito. Najua mmeacha mambo yenu mengi sana, mmekuja kunisikiza mimi Ndaza kitu ambacho nataka niwaambie. Mimi hapa natetea mapenzi yangu, na ndio maana nimewaiteni hapa. Kitu kikubwa bwana, mimi nataka kuambieni kwamba kuwaelezeni lile tatizo lililotokea pale nilivyokuja ukweni. Najua ukweni pale kweli nilijamba. Ukweni pale nilikula chakula nikajimwagia kwenye nguo, nilipiga yope pale. Yaani nilifanya vitu kibao vya ajabu ajabu. Nilimwaibisha sana mami wangu Tamu. Kwanza nisamehe mami wangu. Cha pili, naombeni kabisa radhi kwa wote mlioshuhudia lile tukio, kwa sababu sikupanga mimi. Nyinyi mnanijua, Tamu unanijua.
Kwanza ishia hapo. Ndaza, usifanye sisi watoto wadogo. Umenielewa vizuri? Tumekuja hapa, tunataka tujue hicho ulichotuitia. Tuna kazi zetu za kufanya. Naomba unyoshe maelezo. Nenda kwenye point. Unahitaji nini na umetuitia kitu gani?
Mwache ongee. Yesu ndo akatuita akatupa mwaliko. Kwa hiyo tunapaswa kumsikiliza anachotaka kutuambia.
Maelezo mengi afu aende kwenye pointi.
Semaje mume wangu?
Bwana shemeji, nenda kwenye point.
Tamu leo kama chui na paka jamani.
Yeah.
Kikubwa mimi nilichoiteni hapa kuja kuwafahamisha kwamba yale mambo niliokuwa nafanya pale, nilivyokuwa na jamba, nilivyokuwa napiga zile yope. So mimi jamani, nilikuwa nafanya kile kitu, kuna mtu alikuwa pembeni yangu ndo ananifanyisha kile kitu.
Aha, kwa hiyo sio wewe pale ulikuwa umeeditiwa, si ndio?
Tamu, nisikilize kwanza mama.
Pale ulikuwa umeeditiwa kama sio wewe.
Pale nilikuwa sijaeditiwa, lakini kuna mtu alikuwa pembeni yangu ananichezesha.
Kumbe huyo mtu nani?
Eh bwana, hebu jitokeze kwanza wakuone, wajue kwamba wewe ndio ulikuwa unafanya vile vitu, na kuomba ujitokeze.
Yameanza tena.
Kwani lazima?
Eh? Acha kunifezesha ujue. Hapa natetea mapenzi yangu ujue.
Sitaki.
Usinichekee chekee ujue.
Ndaza, hatutaki mambo ya kitoto.
Eh?
Umetolewa vizuri. Tuna mambo yetu ya kufanya mengi. Naomba unyoshe maelezo.
Sawa, ndio maana nimewaiteni hapa niwaambieni sababu kubwa ya kile kitu ambacho kinanifanya kule nicheze cheze, nijambe jambe, ndio nataka niwaambieni hapa saa hizi.
Ongea sasa.
Jitokeze basi wakuone mwanangu, unataka kunifanyia hivyo ndugu yangu.
Sitaki.
Ndio mwite sasa tumuone na sisi.
Nimuite atokee wapi kati yuko hapa hapa kasimama? Hapa kuna mtu kasimama.
Kuna mtu kasimama hapo.
Nyie hamuoni lakini mimi namuona kuna mtu kasimama. Na huyu ndo alisababisha mimi nijambe kule. Na huyu ndo alisababisha mimi nipige yope. Umeona eh?
Alikuwa anasababisha vipi sasa wewe unasema unapiga?
Huyu alishika beto kule kwanza. Kama mjui, alishika kisu. Akawa ananifanya fanya hivi. Na nyinyi ndio maana mkaona napiga yope. Kwa sababu nilikuwa naenda hivi. Yaani
Kule hapa sina, hapa mtu sina.
Lile beto nilikuwa nakwepa beto. Hapana, sio kwamba mtu una tamaa. Mtu unaye. Sema kilichotokea kule nilikuwa nachezeshwa beto, yaani nilikuwa nafanya fanywa hivi. Ndio yope zile nilizokuwa napiga. Umeona?
Kwa ndio maana nimeiteni hapa mumuone huyo mtu yuko nani?
Tuonyeshe sasa jamani, sisi tuna mambo yetu ya kufanya, tumechoka.
Eh bwana, usiniletee masuala yako ya kijinga ujue. Mimi nazalilika tena hapo kwa sababu yako.
Sio lazima.
Sio lazima eh. Oya, jiangalie mwanangu. Je, usinizalilishe. Mimi nakitaka chombo hichi ujue.
Wewe kazi yako.
Ujue usiniletee mambo ya kijinga ujue wewe. Mimi nishazalilika sana kwa sababu yako. Usiniletee kabisa masuala ya kijinga, nitakupiga ngumi hata ya pua hapo.
Basi usilie basi.
Wewe vipi unaongea peke yako?
Hii silipo hapa hii.
Sasa umuite ajitokeze.
Tugeze basi mshikaji wangu, mfanya hivyo mwanangu.
Basi usilie maana naona unataka ulie. Kwa hiyo tulia basi. Yeah.
Mtamuona sasa hivi.
Toba.
Msinikimbie, msiniogope.
Kule kujamba, kule kupiga YOPE, kule kujimwagia mwagia chakula, kutekenyana tekenyana, sababu kubwa ni huyu bwana. Sio mnanielewa jamani? Huyu bwana alitaka mimi nimuoe dada yake. Umenyelewa? Dada yake anaishi naye humu ndani. Alimleta dada yake hapa mafukara fukara mwembamba alimleta, umeona, bali nimempiga piga msosa hivi kama mnene. Yeye wakati anakufa ndo kaambia bwana, sikia nikwambie. Msaada wangu wa kunisaidia wewe, naomba umuoe dada yangu.
Kumbe.
Nisikie, sio kwamba mimi niko nampenda yule dada yake. Simpendi. Mimi nimetulia na wewe Tamu, tunakula vitu vinono. Lakini huyu aliniforce. Bwana, naomba umuoe dada yangu, tafadhali bwana, mimi nakufa. Mimi wa leo wa sasa hivi nakufa. Naomba umuoe dada yangu. Mimi nikasema haina shida kwa sababu nilijua anakufa. Hawezi kunisumbua, nikakubali. Lakini sio kwamba sema kubali nampenda, nikakubali kwa sababu kwamba najua kabisa anakufa. Umeona eh? Kwamba atonisumbua tena. Kumbe ananitokea tokea rafiki yangu.
Na ule ulivyokuwa unanichungulia.
Swali zuri. Huyu bwana alikuwa anapitisha mkono wake yeye kwenye kifua.
Kwenye kifua changu.
Kwenye kifua chako anakupapa, anataka kukupapasa. Sasa mimi katika kumwangalia ndio uko na kama mimi nakuchungulia. Alikupelekea mkono kwenye uzonde huko. Mimi nikanaangalia uzonde.
Ndio kana wewe unanichungulia.
Naangalia. Alikupelekea mkono chini hapo.
Ndio.
Umeona? Mimi ndo nikawa naangalia ili mradi katika hatua ya kufanyaje?
Kwa hiyo wifi, hivi hayo mambo yalifanyika saa ngapi na lini?
Siku ile ile wewe ulipoenda tu kwenda kuandaa chakula.
Kwa hiyo alikushika hapa eh?
Alikuwa ananikazia macho kifuani mpaka nikaogopa.
Yaani nakwambia kanifanyia makubwa huyu. Tamu.
Kwa hiyo ndo ulimshika huyo?
Mimi sijamshika. Lakini kwamba vipi huyu alinihisi vibaya mimi, huyu alinihisi mimi namtaka.
Hajanishika ila tu amenikodolea macho.
Sawa. Mimi nafikiri mmeelewa, ila yote ibaki tu kuwa ni changamoto, kwa sababu tufanye kama vile ni kipindi cha mpito kimeshapita. Lakini mimi ndo nilikuwa nayafanya yale yote, na nilikuwa nayafanya yale yote kwa sababu nilikuwa nahitaji mumchukie Ndaza na nitenganishe mapenzi ya Ndaza na Tamu, na nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa nahitaji Ndaza haje kumuoa dada yangu, lakini dada yangu alikataa. Kwa hiyo nikaona sio swala, basi acha tu niwaache nyinyi mliokuwa kwenye mahusiano muendelee. Kwa mimi nimekuja kuyamaliza kwamba sitowabuguzi tena, sitoleta kero yoyote. Kwa hiyo nyinyi endelee na mapenzi yenu, muishi maisha yenu kwa raha na mustarehe.
Umeona? Mimi nikasema siwezi kumpoteza Tamu wangu niliyomweka moyoni kitambo. Umeona? Ndio maana nikawaiteni hapa ili mradi mje kujua mambo yote haya. Sio mmenielewa jamani? Samahani. Ndobwa jamani. Ndobwa. Bwana Ndobwa vipi? Naambie ndugu yangu. Sasa mimi najua kama unanidai, umeona? Saizi niko Moshi. Saizi niko Moshi napigwa na baridi hapa ndugu yangu, nina makoti kama yote hapa mwilini. Nategemea kupanda basi la kesho asubuhi nije hapo kwako nikupe hela yako. 200,000 kitu gani bwana Mbega? Tutaonana kesho, tutaonana kesho. Haya poa. Umeona bwana?
Yaani wewe Ndaza, hivi mambo utayaacha lini? Juzi tu umenizalilisha masuala ya kujamba we. Leo tena umeanza na mambo yako ya uongo utapeli. Utaacha lini tabia zako?
Swala la utapeli litaisha tu.